Yo, miongoni mwa comment ama caption ambazo zimewafurahisha watu wengi sana na sasa hivi zinazua mjadala huko kwenye mitandao ya kijamii ni caption ya kwake Faiza Ally kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa likiendelea la Wema Sepetu ama last born wa Tanzania, watu wanamuita hivi sasa hivi, baada ya kila mmoja kuonyesha jinsi gani ameguswa juu ya Aristote kumsema sana Wema Sepetu kwamba bana amefulia, anatembea kwa miguu, sijui mara anatumia Uber na vitu kama hivyo. Yeye alichokuja kukiandika Faiza Ally ni kwamba inabidi watu sasa waache, tushaongea sana, maneno yamekuwa ni mengi, hebu tufanye action sasa, hebu tuchangie kiasi fulani, vibakuli lipitishwe, kila mtu achangie changie ili Wema aweze kupata gari na vitu kama hivyo. Yeye ameanza kwa kuandika wote tumeposti Wema, tumeposti Wema sawa, basi tuchukue action. Mimi naona tukiamua kumchangia Wema laki moja kwa sisi maarufu na Watanzania wengine wenye mapenzi binafsi wako wengi kwa uwezo wao, mbona Wema anapata gari tu faster? Tena akamtagi Director Joan, akamtagi Jokate Mwegelo, Diamond Platnumz, Aunty Ezekiel na mastaa wengine kibao. Hili linawezekana. Alafu niwaambie kitu, Insta asingekuwepo Wema kusinge damshi kivile. Mie binafsi na mapenzi mengi tu, basi kama vipi tuchukue action. Mlio karibu naye nyie watu wa karibu wa Wema, Petimani wa kuache, akamtag pia Martin Kadinda, ongeni naye akikubali hilo. Mbona wiki kabla haijaisha Wema ana bonge la gari? Kama shida ni gari, Wema ana nguvu ya watu wengi sana. Sasa ndio wakati wa kuonyesha nguvu yenu kwake, sio tuishi kwenye kuposti nao, to take action. Akaweka hashtag Wema kipenzi cha Watanzania. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Faiza Ally. Alafu hapa kuna comment ya bwana P-Boy Msafi, yeye akasema kwamba hivi unajua Watanzania 200,000 tukichanga kila mmoja 200 tu tunamnunulia our last born Sepetu Mercedes Benz iliyonyooka. Tufanye kamchezo aka wiki jiti mbili tu last born anafutwa machozi. Hii ndio caption ambayo imewafurahisha watu wengi sana. You never know, tunaweza sasa hivi tunaongea baadhi ya watu huko wakaamua kufanya kweli, Wema akapata gari yake mpya kabisa na mambo yakawa yameisha kama hivyo, kutokana na nguvu ambayo yuko nayo na watu wanampenda sana Wema Sepetu. Unaweza ukaona kwa siku ya leo tu jinsi ambavyo watu tofauti tofauti maarufu na hata ambao sio maarufu wameweza kumsapoti na kuweza kuongelea juu ya kile ambacho amekiongea Aristote. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la